Timu ya madaktari bingwa 20 kutoka Marekani imetia timu mkoani Katavi kwa ajili ya kutoa huduma ya upasuaji wa shingo na kichwa, hali ambayo itasaidia kupunguza gharama kwa wananchi wanaofuata huduma hiyo mikoa ya jirani. Huduma hizo zinatarajiwa kutolewa kwa muda wa siku 7 katika hospitali ya wilaya ya Tanganyika, ambapo matarajio ni kuwafikia wagonjwa zaidi ya 100.
Timu tulionayo ya wataalamu 20 inategemea kutoa huduma za kibingwa na bingwa bobezi kwa muda wa wiki moja, ambao tutakwenda kufanya upasuaji kwenye eneo la kichwa na shingo. Kwa hiyo wenye matatizo yote ya uvimbe kwenye shingo kama goita, walioharibikiwa sura, maana tutakuwa na eneo la reconstructive and maxillofacial surgery. Kwa hiyo tutakuwa tunarekebisha sura, lakini uvimbe wote ulioko kwenye eneo la kichwa, mataya, kwenye eneo la nyama za ulimi, lakini kwenye eneo la goita wale wenye uvimbe na kadhalika, huduma hizo zitatolewa ndani ya wiki hii. Lakini tunategemea kupokea timu ya pili mnamo tarehe 19 ambayo itatoka nchini Hispania. Yenyewe itafanya upasuaji kwenye magonjwa yote ya ndani, upasuaji wa general surgery, lakini tutakuwa na madaktari bingwa wa kina mama. Kwa hiyo huduma za uzazi na upasuaji wote unaohusu uzazi na kadhalika vitafanywa kwenye timu inayofuata.
Tumekuwa na matarajio makubwa kwamba kazi ya kuwahudumia wananchi itaendelea kufanyika, na kama ambavyo daktari wetu wa wilaya amesema, rais wetu ameweka mazingira mazuri sana, ametuwekea mazingira safi kwa ajili ya kupata huduma.
Kwa upande wao, madaktari hao wameeleza namna walivyofurahishwa na mapokezi pamoja na kuahidi kutoa huduma bora ya upasuaji kwa wagonjwa wenye mahitaji.
We are a head and neck team, so any pathology of the head and neck, including thyroid disease, facial tumors, parotids, craniofacial problems. We'll do children and adults, so we would love to meet you if we can be of help.
Where we can perform many surgeries and help a lot of locals. I think Mona said everything, but we're very excited about learning about the culture of Tanzania, meeting many new faces, learning about how people live on this side of the world, and we're just very humble to be here, and we're thanking you for the hospitality that you showed us so far.